Tunaondoa mkono wa mwovu dhidi ya kila mmoja wetu. Kila uliyemleta mahali hapa anayetakiwa kupona, mpone kwa jina la Yesu Kristo. Anayetakiwa kuwekwa huru, awe huru katika jina la Yesu Kristo. Kila yoyote mahali hapa anayeshambuliwa kwenye ulimwengu wa ndoto, gusa katika jina la Yesu, kila mmoja nawe huru. Bwana, tunatamani muda huu iwe muda ambao neno lako linaenda moja kwa moja ndani ya moyo wa mpendwa huyu, awe na nguvu, yaani uwanja wake iwe shamba ambalo mbegu yako inaenda kuzaa 30, inaenda kuzaa matunda 60, inaenda kuzaa matunda 100 na zaidi, katika jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa na itamkia iachie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Kuna kitu Mungu amefanya
Hane ekya Nyamuhanga abirikolha
hata kama macho yako haijaona,
nomukyinindi ameso wawu salithoka eribya inyakalhangira.
na Mungu atakuonyesha
Kandi Nyamuhanga akandikukangania
kwenye ndoto zako ukishinda.
omo bilotho byawu wukasingula.
Amen.
Amen.
Basi twende moja kwa moja kwenye fundisho letu.
Twende omusomesibwa lyethu.
Tumesema Kristo
Twabiribugha thuthi Kristo,
ndiye wokovu wetu.
Yesu Kristo iwo mulamu wethu.
Kristo ndiye wokovu wa ulimwengu.
Yesu Kristo lyerisabulha eryekihugho kyosi.
Amen. Dini, mila na kitu chochote kile
Edini, nemitse nebindi bindu byosi sibyangathoka erikuwathikya niwuthoke eribya wukabana omulamu.
hakiwezi kukusaidia ukapata wokovu. Jitihada
Wamathekamu amani wosi
haziwezi kukusaidia.
sibyangathoka erikuwathikya.
Au ukasema nilie sana,
Kutse iwabugha wuthi ngalire kutsibu,
nitoe machozi sana,
ngandusaye emisoni minene kutsibu,
nayo haiwezi kukusaidia.
siyangathoka erikuwathikya.
Haleluya.
Amen.
Sasa tafsiri ya neno dini,
Neryo ekinywa edini kutse ereligion
religion, ni wanadamu
ni bandu
wanamtafuta Mungu,
abakasondekanaya Nyamuhanga.
lakini kwenye wokovu
Aliliryo omo mulamu
ni Mungu
ni Nyamuhanga yukarondekanaya abandu neryo inyababana.
anawatafuta watu na anawapata. Sema amina, amina, amina. Ndio maana hata kama utatumia jitihada za aina gani, utatumia uwezo aina gani, haiwezekani ukamkuta Mungu na kumpata.
Kikaleka nomukinindi wukandikolesya amani wawu mangahi wosi, iwakolesya amani wawu wosi, sikyangathokekana omo mani wawu ayo iwabana Nyamuhanga.
Haleluya. Namalizia kwenye somo hili kusema hivi,
Ngawunzerera amasomo anu ngakabugha
tofauti ya dini na wokovu
ekyembaghani oko dini n'omulamu
ndani ya Kristo
omwisisya Kristo
ni kwamba watu wengi duniani
kiri ndi abandu abosi omo kihugho, abandu abosi ab'edini,
wana dini, na kuna dini nyingi sana katika hii ulimwengu,
kandi hali amadini manene kutsibu omo kihugho kino, esyo dini sinene kutsibu,
dini nyingi sana, zipo mila nyingi sana,
mune nemitse minene kutsibu, mune emitse minene kutsibu omo buli dini,
kuna desturi nyingi sana na njia nyingi ambazo wanadamu
nesyo nzira sinene syabandu bakalengesaya kutsibu erikolesya lyerirondekana erimuhikira Nyamuhanga.
wanajaribu kutumia kujaribu kumfikia Mungu. Amen. Lakini swala hili ni kwamba, je, dini inaweza kuokoa mtu?
Aliliryo ekibulyo kino kiri ndi ninakwenene edini yanganathoka erisabulha omundu?
Je,
Emitse eyedini yanganathoka erisabulha omundu?
Je, desturi zinaweza kumwokoa mtu?
Ninakwenene emitse nebindi byosi byanganathoka erimusabulha omundu?
Basi ndugu zangu, ujue kwamba neno la Mungu linaonyesha waziwazi kwamba
Neryo wuthoke eriminya kino, kinywa kya Nyamuhanga kikakanganaya ndekendeke
wokovu haipatikani kwa dini,
indi omulhamu salibanika omo dini,
wokovu haipatikani kwa mila,
omulhamu salibanika omo mitse,
wokovu haipatikani kwa desturi,
indi omulhamu salibanika omo mitse yedini,
wokovu haipatikani kwa tabia njema,
omulhamu salibanika omo mitse eyuwene,
bali inapatikana kwa Yesu Kristo pekee.
alinja yikabanika omo Yesu Kristo musa.
Sema amina, amina. Haleluya. Hakuna jina duniani
Sihali lina omo kihugho kino eryanganathoka eribya irikasabulha omundu.
linaweza kumwokoa mwanadamu. Hakuna jina la dini yoyote duniani
Sihali erina lyosi lyosi eryedini eryanganasabulha omundu, eryangathoka erisabulha omundu.
linaweza kumwokoa mwanadamu. Jina tulilopewa
Erina lighuma lisa eryatwahebawa
ili kwamba tukombolewe nalo
niku thwanathoka erisabulhwa haghuma nalyo
ni jina la Yesu Kristo.
nilina lya Yesu Kristo lisa.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hili jina,
Neryo erina lino,
mwambie mwenzako, jina la Yesu ni kuu kuliko jina ya dini yako.
indi erina lya Yesu Kristo nilina linene kutsibu kulengako awandi mena wosi.
Jina la Yesu ni kuu kuliko asili yenu.
Indi erina lya Yesu Kristo nirinene kutsibu kulengako enani asili yenyu kutse enzuko yenyu, emitse.
Haleluya. Jambo la kwanza, andika, dini ni juhudi ya mwanadamu
Indi edini ni imani w'omundu,
kumtafuta Mungu.
ni imani w'omundu awakathengamo niko athoke erimurondekania Nyamuhanga yukayikolerawo.
Muulize mwenzako, umejitahidi mpaka kiwango gani?
Thamubulya mughenzi wawu, wamabirimurondekania erihika oko lulengo lwahayi?
Wengi walijitahidi sana,
Ni banene kutsibu ababirithengamo amani wabo,
wengine mpaka walipomkosa Mungu kabisa,
nabandi babiri babiribulha Nyamuhanga ndekendeke,
wakaona hatuwezi kuacha kuabudu,
bamalolha ibalhangira indi kale sithwendileka erimulamya,
bali tuandike kwa maabudu yetu ni kwa Mungu yule asiyejulikana.
indi thukyamukolha handika indi erilamya lyethu ni ku Nyamuhanga oyuthelhangirika kutse oyuthasibwe.
Haleluya! Tangu mwanzo mwanadamu alijua kuwa kuna Mungu,
Eritsuka oko nzuko indi omundu mwaminyira indi hane Nyamuhanga,
lakini kwa sababu ya dhambi
alirinyo busana n'ekibi,
iliyomtenganisha mtu na Mungu,
ekibi ekyaghabanisaya omundu na Nyamuhanga.
mwanadamu alikuwa hana njia,
Omundu akabya isakyiwithe enzira,
akawa anapapasa njia.
amabya iniakarondekana rondekana enzira.
Dini ni juhudi ya mwanadamu kutafuta Mungu.
Neryo edini ni imani w'omundu erirondekania Nyamuhanga.
Haleluya!
Amen.
Sasa nitafanyaje nimfikie Mungu? Hili ndilo jambo.
Ngandikolha indi niku ngamuhikire Nyamuhanga?
Isaya 59, dhambi zenu ndizo zilizowatenga na Mungu wenu.
Isaya 59, ebibi byenyu byebyabahale na Nyamuhanga.
Amen. Amen. Ndio maana mataifa
Kikaleka ab'emihanda
walianzisha ibada mbalimbali,
neryo mubatsukaho esyo ibada mbalimbali,
wakaweka sanamu mbalimbali,
neryo bamatsuka nerithekaho esyo sanamu muthina muthina,
wakawa na mila mbalimbali,
neryo bamasabya n'emitse muthina muthina,
wakawa na asili mbalimbali,
bamathunga n'enzuko muthina muthina,
wakawa na sheria na taratibu mbalimbali.
bamabya n'ebyerighenderako muthina muthina.
Lakini pamoja na haya yote,
Aliryo omo byosi ebi,
Mungu anasema Matendo ya Mitume 17:27.
Nyamuhanga mwabugha ati
Matendo ya Mitume 17:27.
omu mibiri y'Abakwenda 17,
Mungu aliwaacha wanadamu
indi Nyamuhanga mwabaleka abandu
katika uso wa dunia nzima
omo busu bw'ekihugho kyosi niku barondekanaye Nyamuhanga,
ili wamtafute Mungu, ili wamtafute Mungu,
niku banarondekania Nyamuhanga,
ikiwa labda wangeweza kumpapasa papasa
indi mbino banganathoka erimurondekania rondekania neryo bamulhangira.
na kumwona. Tusomee mwalimu,
Tusomere mwalimu.
tusomee Matendo ya Mitume 17:27.
Emibiri y'Abakwenda 17:27.
17:27.
Anzia pale juu kidogo 25, alafu tushuke kwa uelewa zaidi.
Kandi syalikolerawa n'ebyalha by'abandu.
Mungu hatumikiwi kwa mikono ya watu, jitihada za watu.
Ghali n'obwagha bw'ekindu, kusangwa akaha engebe n'omuka n'ebindu byosi oko bandu bosi.
Okay.
Kandi omo mundu mughuma mwahangika ebihanda byosi
Katika mtu mmoja aliumba taifa, watu mbalimbali, kabila zote duniani.
erikalha omo kihugho ehosi.
Akawaweka wakae katika dunia ngapi? Zote.
Kandi mwasoha emighulhu yabo n'emithano yabo.
Mungu akapanga nyakati, majira ya kila kizazi, na akapanga mipaka ya wale watu.
Akolha atya athi kumbe bangasondasonda Nyamuhanga, bangasondasonda
Bangasondasonda banga.
Good.
Nyamuhanga.
Hii ni usemi mzuri. Alifanya hivi ili kila taifa kule waliko, kila mahali walipo, kama wanaweza kupapasa papasa.
Athi mbino bangamumathamata nerimubana, nikwa Nyamuhanga
Good. Lakini sasa sikia,
syali hali okwithwe oko buli mundu.
Mungu hayuko mbali na kila mmoja wetu. Sema amina.
Amen.
Endelea na usomi kidogo pale.
Kusangwa bakabugha bathi, eriwathana naye thuliho, kandi thukalendera ithuneho.
Mungu anajifunua.
Ngabandi basakyi benyu b'esyonyimbo
Okay.
balibiribugha bathi, nethu thuli bana buwe nibya.
Balibiribugha.
Unaona, kwenye desturi na hali za hawa watu kuna waandishi wa kabila lile, na wao walikuwa wameshawaandikia kwamba sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Endelea.
Neryo twamabya thuli bana ba Nyamuhanga,
Kama sisi ni wana wa Mungu,
siritholere thukaghanirya thuthi Nyamuhanga ali ng'esyosanamu
haipaswi basi kuwaza kama Mungu anafanana na sanamu.
syesyamaghetse kutse sy'ekitsimba
Okay? Good. Au fedha au dhahabu, Mungu hafanani na vyote hivyo. Mungu hafanani na mawe. Mungu hafanani na dhahabu yoyote ile. Endelea.
kutse esyeribwe esikahumbawa omo menge n'obulengekania bw'abandu.
Haleluya. Hii ni muhimu sana kujua. Endelea.
Nyamuhanga
Abirikyirukya.
abirikyirukya ameso oko mighulhu eyo bandu bathaminya.
Afu Mungu sasa, kwa wakati ule wa ujinga ambayo watu walikuwa wanapapasa Mungu, anasema hataki kuyaona tena, hataki kuyahesabu tena. Siku zako ambazo ulikuwa unaendea sanamu hataki kuzijua tena. Amesema nini Mungu?
Nikwa lino akahana abandu bosi ehosi bangabindula emitima yabo erileka ebibi.
Okay. Mungu anataka watu watubu. Sasa ameamuru toba kwenye hii dunia.
Kusangwa Nyamuhanga abirihira ekiro ekyo asyatswera ekihugho kw'ebitsumbanene.
Sema amina, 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 amina. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Jambo hili linaonyesha kuwa mwanadamu alikuwa akimtafuta Mungu kwa kupapasa
Omwatsi oyo akakangana ndi omundu abya akarondekania Nyamuhanga omwimo matamata isawithe ekyighenderwa, isawithe indi nikwenene anemubana, athawithe nekyakakalha kyosi kyosi.
bila uhakika, bila nuru kamili. Amen. Lakini wokovu
Aliribya omulamu,
ni Mungu kumtafuta mwanadamu.
omulamu ni Nyamuhanga erimurondekania omundu, butsira omundu erimurondekania Nyamuhanga.
Ndio maana good. Luka 19 mstari wa 10 imesema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Indi omwa Luka 19 indi kundi Nyamuhanga mwasa bwasarondekania omundu.
19:10.
19:10, Nyamuhanga mwasarondekania omundu owabirihera.
Haleluya. Kwa Kristo alikuja duniani
Kundi Kristo mwasa oko
Si kwa sababu tulimtafuta,
Sibwende kundi ithwe nithwe twamurondekanaya.
hapana, bali kwa sababu tulikuwa tumepotea.
Ekyo iyehe. Aliryo kundi twabya twabirihera.
Sasa akaja kututafuta sisi.
Neryo niyo amasa akasathurondekania.
Neno hili ni kinyume cha tafsiri ya neno dini.
Ekinywa ekyo ni kinywa ekiri mbaghane n'ekinywa dini.
Nataka uelewe vizuri.
Kumbi wakenga handeke.
Religion,
Indi edini,
amen, ni watu kutafuta Mungu.
edini ne bandu erirondya Nyamuhanga.
Lakini wokovu hapa Luka 19:10, soma.
Ali lyo mulamu omwa Luka 19:10.
Kusangwa Omughala w'omundu mwasa erisondasonda n'erilamya ababya batere.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Ukisoma kitabu cha wale watu wanajiita sijui mashahidi wa Jehova,
Wamasoma ekitabu ekyabakayahulamo abalangira Yehova,
andiko hili wamelifuta,
ekinywa ekyo babirikisimura.
hakiko kwenye Biblia yao.
Sikiri omu Bibilia yabo. Sikirimu.
Haleluya! Na hili neno ni la msingi sana,
Nekinywa ekyo nikyembagane kutsibu.
ila nataka ujue na umwambie mwenzako pale, hakuna dini inayoweza kuondoa dhambi.
Alio nganza uminye kandi umubwire mwenzi wawe uti sihali dini eyangathoka erisimuraho ebibi byawu.
Ambia mwenzako hakuna dini
Ubwire mwenzi wawe uti sihali dini eyangathoka erihighula ebibi byawu.
inayoweza kuondoa dhambi. Amen. Tatizo kubwa la mwanadamu
Ekitsibu kinene okwa mundu
si ukosefu wa dini.
sibwendirya eribula edini.
Usipambane kutafuta dini nzuri duniani,
Wulekendirengesya kutsibu nerihiramu amani wawu uthi ambu wukarondekanaya edini omo kihugho kino.
utatafuta sana.
Wukandirondya kutsibu wukasyaluha.
Enda China, enda Asia, enda Afrika yote, enda Amerika yote,
Wukasyaghenda eChina iwasomba hayi, iwasihumiramu esyosi esyahano, iwasirondekania esyo dini esiwene, wukasyaluha tu.
kutafuta dini nzuri, utachoka. Hakuna dini duniani
Sihali edini omo kihugho eyangathoka erisimuraho kutse erisangula ebibi byawu.
ina uwezo kuondoa dhambi. Hakuna.
Sihali dini,
Hakuna.
sihali dini.
Dini haiwezi kuondoa dhambi yoyote.
Edini siyangathoka erihaho ebibi byawu.
Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
23 Abaroma, kusangwa abosi babirikolha ebibi nerighenda hali oko busu bwa Nyamuhanga.
Si ndio andiko wameishikilia ile Warumi 3.
Indi Abaroma ya 23 yababirihambirira.
Wanaanza mstari wa 10 pale, hakuna mwenye haki hata mmoja.
Neryo bakatsuka oko lukarara olw'erikumi ibabugha ambu sihali mundu wehimba bathawithe kyibi.
Wao wenyewe msingi ya dini zao, kabla ya maabudu yoyote, wanasoma hakuna mwenye dhambi, hakuna mwenye haki hata ngapi, hata mmoja.
Indi bakabya bathali banasoma ekyosi kyosi babugha ambu sihali owekwenene.
Basi ujue sheria, sadaka, mila, matendo mema haviwezi kukusafisha moyo.
Neryo thutholere ithwaminya indi esadaka nemitse nebindi ebyosi nebyerighenderako omu dini sihali ekyangathoka erilamya omundu wosi wosi.
Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Sihali mulamu omu mundu wosi wosi.
Kristo pekee ndiye Mwokozi.
Kristu yuwenewene iye musa ya mulamu.
Imeandikwa nini?
Kihandikirwe kitya?
Kwa maana tusomee Matendo ya Mitume 4:12.
Emibiri y'Abakwenda sura 4 mulondo wa 20.
12.
12.
4:12.
Emibiri y'Abakwenda 4:12.
4:12.
Neryo erilama siliri omo wundi mundu, kusangwa Nyamuhanga syalithahula erindi lina omo kihugho kyosi omo katikati k'abandu eryangathulamya.
Haleluya.
Amen.
Hakuna jina lingine.
Sihali lindi lina.
Na Mungu hakutaja jina lingine lolote duniani.
Na Nyamuhanga mwathahula lindi lina lyosi lyosi omo kihugho.
Mungu hakutaja jina ya dini yoyote duniani.
Na Nyamuhanga mwathahula lina lya dini yosi yosi omo kihugho.
Haikusema dini.
Mwathabugha athi edini.
Haikusema mtu mwingine.
Mwathabugha na lina lyosi lyosi lya mundu.
Haikusema sheria nyingine.
Mwathabugha indi nekyerighenderako mbino kilebe.
Kristo pekee.
Mwabugha athi Kristo iyuwenewene ya mulhamu.
Wala hakuna jina lingine tulilopewa binadamu ili tuokolewe nalo isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kundi sihali lindi lina eryathwahebawa nuku thuthoke eribya ithukasabulawa inina lina lya Yesu Kristo iyuwenewene.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ukiishi hivi, dini haitakusumbua.
Wamathasyabya wuthya ukaghendera omwekyo, amadini sialisyasakusumbuwa.
Wewe utakuwa mtu Kristo,
Indi iwe wukandibya mundu Kristo,
mwana wa agano jipya.
omwana ow'endagano nyihya-nyihya.
Alafu utaibeba sauti ya wokovu
Neryo omulenge w'omulhamu wukandihekawo omwa bandu bosi.
kwa watu wote, bila kujali yoyote,
Isiwuthatsomana ngawamasangana
bila kujali mahali.
isiwuthatsomana ngawamahika hayi.
Utaipeleka sauti ya wokovu
Omulenge w'omulhamu wukandihikyawo okwa buli mundu wosi,
kwa watu wote.
oko bandu bosi.
Hebu simama kwa miguu yako.
Tuhangane kwa bisando byawu, tuhangane.
Tusimame. Baba, tunakushukuru. Umetufundisha na sisi tumefunzwa. Neema yako ikaendelee kugusa watoto wako, ikaendelee kuwakamilisha katika imani. Kwa uhakika si kwa matendo, si kwa matendo, bali kwa neema tumepata wokovu, msamaha wa dhambi zetu. Bwana Yesu, ondoa akili zetu kutazama dini, kutazama mila, kutazama desturi, bali fahamu zetu zikuone tu wewe katika maisha yetu, na wokovu wako mkamilifu itajidhihirisha katika maisha yetu na uzao wetu. Tusaidie kubeba sauti hii ya wokovu kwa watu wengi, kwa familia zetu, kwa majirani zetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Kaa pale ulipo. Ningetaka meza hii tuinyanyue kidogo. Hebu simama tunabariki hiki kitu.
Thukandihangana
Vyombo vya madhabahu
emyatsi yosi yosi ey'amadhabahu
inatakaswa kwa ajili ya Bwana.
yikeribawa busana na Nyamuhanga.
Kwa nini?
Busana naki?
Akitumia kitu, ukitumia hiki kitu cha Bwana
Wamakolesya ekindu ngakino ekyo Nyamuhanga
katika nyumba ya masanamu,
omwa nyumba y'esyosanamu,
roho ya hii madhabahu
omulimu wa madhabahu aya akakikwamirira, neryo kandi inyakandighuma abandu.
itakifuata na itawapiga watu. Amen. Alipotumia vyombo vya madhabahu, vyombo vya hekalu, yule mfalme kwa anasa zake,
Omukama abere akakolesya ebyombo ebikabya omo madhabahu,
ilikuja mkono wa Mungu kaandika mene mene tekeli na peresi.
neryo ebyalha bya Nyamuhanga byamasa byamahandika ebinywa ebyo.
Amen.
Amen.
Ufalme wako umekwisha.
Indi obukama bwawu bwamahwa kundi mukama amahandika ebinywa Wamanza eriyighunzako waheka ekindu kiri muno
Ukitaka kujimaliza, beba hiki kitu, enda ukitumia kwa ajili ya mambo machafu.
neryo iwaghenda iwakikolesya omo myatsi yawu.
Amen. Ndio maana vitu vyetu vinatakaswa.
Kikaleka ebindu by'omu kanisa
Kikiingia ndani, kimetoka kule nje, kimefika hapa, tunakibariki.
kikakyalwa yahika hanu neryo ikyatsumulwa.
Ndio maana niwaambia hao watu, hizi gita hutazipa watu wa giza.
Indi neryo kundi mungakanabwira abindi ebidali ebi simwandibiha abandu b'omwilima.
Vinabeba roho, itazungumza.
Bihekire omulimu neryo omulimu akabya Eyakanirya.
Ukibeba chungu ya mchawi itazungumza nyumbani kwako.
Wamabiriheka enyungu y'omuloyi yikayikakanirya wawu. Yikayakubwira kwe.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, hebu nyanyua mikono.
Sumba ebyalha byawu
Kwa jina la Yesu Kristo, tunabariki meza hii.